Kwake Bwana hakuna, kwake Yesu hakuna, kwake Baba hakuna.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 8. Somo letu la kwanza tunalipata katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 8. Nami nitaanza kwa msaada wa Bwana. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka katika mji wakamjia, alisema kwa mfano: Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka na kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikizisonga, na miiba ikamea pamoja nazo ikizisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Ilipokuwa ikinena hayo, alipaza sauti akisema, wenye masikio wayasikia, wenye masikio ya kusikia na asikie.
Nitakwenda kusoma kitabu cha Mungu kinachotoka Wafalme wa Pili sura 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao unasema, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya wa Boskathi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Hili ndilo neno la Bwana.
Ukae nasi sote sasa tunaposoma kulitafakari ujumbe wa neno lako. Neno la Mungu siku ya leo ya vijana tunalipata kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Mathayo Mtakatifu sura ya 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyefanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu wengine akasema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali. Wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake, nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili awatazame wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, umeingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akachekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Amini. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.